Ni Septemba 13, 2017 ambapo AyoTV ipo katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kufuatilia kesi mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Na moja kati ya kesi ambazo zimeendelea leo ni kesi ya ATCL ambapo mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu imemtia hatiani aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL David Mataka na aliyekuwa kaimu ofisa mkuu wa kitengo cha fedha Elisaph Mathew, ambapo pia yeye ni askofu wa kanisa la Pentecoste, kanisa la Motomoto, ambapo kwa pamoja wamehukumiwa kifungo cha miaka 6 jela ama kulipa faini ya shilingi milioni 70. Hata hivyo, askofu huyo wa kanisa la Pentecoste amelipa faini ya shilingi milioni 35 na ameachiwa huru, lakini David Mataka amepelekwa katika gereza la Ukonga. Katika hukumu hiyo iliyotolewa na hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa, pia ameamuru watu hao kulipa hasara walioisababishia ATCL katika ununuzi wa magari chakavu 26 ambayo ni dola za Kimarekani 143,442.75. Aidha, mahakama hiyo imemwachia huru aliyekuwa mkaguzi mkuu wa hesabu za ndani wa ATCL William Haji.
Kwamba kuna gharama katika kuwa mwadilifu. Unapokuwa mwadilifu, watu hawajui kwamba wewe ni mwadilifu, na hilo ndilo tatizo la Tanzania.
Na hii ni AyoTV kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutupata kwa kutembelea katika ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa AyoTV. Mimi ni Alice Tupa.